Kama tulivyokujuza hapo awali, leo ni April 20 ambayo ni siku ya dabi, siku iliyosubiriwa kwa hamu kubwa, ambapo majiant wawili wa ligi ya NBC wanakwenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Tupo hapa na shabiki mkubwa kabisa wa Simba, shabiki kindakindaki anaitwa Mnandi Jeyala. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Kipi kimekufikisha uwanjani mapema?
Kimenifikisha hapa mapema kwa sababu leo ni siku wamekabidhiwa wazee, na sisi ni watu ambao tumelelewa vizuri na wazazi wetu. Pia ni wazee kama hawa waliokabidhiwa mechi siku ya leo. Na ndio maana imenifanya mimi leo mapema asubuhi nipo hapa uwanjani. Saa 4 juu ya alama mimi niko hapa.
Lakini mwitikio wa mashabiki tunaona ni mdogo, ni kama vile sio mechi ya dabi, yani haijapewa uzito kama mechi ya dabi. Tunaona hata kwa wenyeji pia ni wachache uwanjani. Wewe unadhani ni kipi ambacho kimefanya mvuto wa mechi hii uwe ni mdogo upande wa mashabiki?
Kitu ambaye kilichofanya mechi hii mvuto ni mdogo ni performance ya Simba, kwa sababu Simba ndio mashabiki bora barani Afrika. Nadhani unakumbuka walipata zawadi hiyo sio muda mrefu tu kutunukiwa na CAF. Kama Simba tunaongoza kuingiza mashabiki uwanjani. Tukwambia kwa pesa zetu, sio bure. Wao wenzetu unajua mechi yao kubwa juzi tu mashabiki wameingia bure uwanjani. Unaona? Kwa hiyo leo huwezi kuwaona hapa uwanjani kwa kiasi hicho. Sasa hizi wanajivuta vuta kuungaunga ili waje. Na macho mwanzo kiingilio nisikia kilikuwa 10,000. Lakini wakapunguza wakaweka 5,000. 10,000 wameweka kwenye viti vya orange tu. Lakini wangeweka ile 10,000, leo nadhani mtu kwa wangeingia watu 10,000 tu. Hata 20,000 wasingefika.
Lakini mara nyingi mpaka kwenye mechi ambazo mnakuwa ugenini tunaonaga mwitikio wenu ni mkubwa sana uwanjani. Lakini kwa siku ya leo imekuwa ni tofauti. Tunaona mnakuja kwa mafungu mafungu, lakini hatujazoea hali hii. Lakini pia kwa upande wa mtani na yeye tunaona sasa hivi ni majira ya saa 6, lakini mpaka sasa hivi uwanjani bado ni kubichi, watu hawajafurika. Unadhani ni nini hasa shida? Upande wenu unaweza ukasema pengine labda ni matokeo au mwenendo wa timu, lakini kwa upande wa mtani ambaye yeye yuko vizuri kwenye piki, wewe unadhani ni kipi ambacho kimefanya mashabiki wake wawe waje kwa kujivuta uwanjani?
Mashabiki wa upande wa pili siku zote huwa ni waoga, watu wengi wanatambua hilo. Wanamuogopa sana Simba. Ile wakimpatia sehemu, wakimshika mkia, watasherehekea nchi nzima. Msitu mzima watakuwa wanatamba wao tu. Umeona bwana? Wao wapo sawa, kuna ndege fulani wanakaa kwenye miti mirefu, wanapiga kelele nyingi, ukirusha jiwe moja tu pale, wale ndege wote wanakaa kimya hata kama wamekuwa 1000. Wao ndo wako hivyo. Kwa hiyo hii mechi ni ya kwao, lakini wanaiogopa. Na ndio maana wamewakabidhi wazee. Ndio maana nakwambia sisi wenyewe tumelelewa na wazee. Mimi sijazaliwa na kijana, mimi nimezaliwa na mzee. Umeona bwana? Mzee wangu najua alichonielekeza mimi katika maisha. Na leo hii kwamba tunaambiwa kwamba wazee ndo wanatukaribisha sisi kwenye shughuli yao. Na sisi ambaye tunakuwa ni wakarimu tumefika mapema ili tujue kwamba leo wazee wanatukaribishaje. Watuweka kwenye viti au kwenye majamvi. Umeona bwana? Wao ndo watajua sisi wataweka kwenye sehemu gani. Wao watuweka kwenye kimvuli au kwenye jua kali. Tunasubiri wanachotaka kutuambia wazee. Wazee ni wakarimu. Kwa hiyo wakiwa wazee sio wakarimu, basi leo maana wataondoka bila misuli. Maana unajua watavaa misuli na makoti. Wakiwa sio wakarimu, leo wataondoka kwamba makoti hawana na misuli hawana. Ila wakiwa wakarimu wataondoka vizuri uwanjani.
Kipi ambacho kitafanya waondoke hawana makoti, hawana misuli?
Ya, nadhani kikitokea kitu tofauti kwenye mchezo wa leo, maana hawezi kutena kuvaa ile misuli yao na watakuwa wamezalisha klabu yao.
Kitu tofauti gani hicho? Kwamba wapate matokeo ambayo hawakutarajia au kitu gani cha tofauti?
Mimi sijajua, ila baada ya mechi utanihoji nitakujibu hili swali. Kwa sababu wao tutakutana nao, tuna place nao leo, maana wamewakabidhi wazee. Wazee day, maana siku yao wazee na wao wametukaribisha. Sisi sio jambo letu leo. Sisi tumealikwa tu. Kwa tunakuja kwenye jambo la wao wazee, wanataka kutuambia jambo gani? Tuwasikilize. Wakituambia jema tutaenda nao sawa. Lakini wakija wazee, maana wapo wazee ambao hawana hekima. Kwa hiyo tukutana na wazee hawana hekima, maana wataondoka na hivyo vitu hawana. Naamini hilo siku ya leo. Ila wakija vizuri, hivyo vitu wataondoka nao. Ila ni wasii mashabiki wa wananchi, wasipende bure. Sawa? Hii haileti picha nzuri kwa sababu bara la Afrika leo lote liko hapa. Sawa? Na mabara mengine ya Ulaya pia yote yanaangalia Tanzania kwa sababu dabi yetu sasa hivi inaonekana ina ushindani mkubwa, ina hamasa kubwa. Lakini leo unaangalia dabi kama vile tunacheza labda na Njombe Mji. Au tunacheza na EF, ndio unaona mashabiki kama hawa, watu wanakuja dakika 10 kabla ya mchezo. Sasa unakija tu unaingia, hakuna shida. Lakini mechi ya dabi watu wanakuja mapema, wanakataa ile movement ya kusuguana kwenye foleni. Lakini leo hii mimi nimefika mapema hapa watu hamna. Hii sio sawa kwa kweli kwenye dabi ya leo. Alafu mechi ni ya kwao. Bora ingekuwa ya kwetu. Mechi ya kwetu uliona. Sasa hizi hapa mageti yashafunguliwa na watu wanakimbizana kuingia uwanjani. Lakini sisi kinachofanya kwamba tuingie kwa taratibu. Kwanza matokeo. Hakuna mtu ambaye anapata matokeo mabaya afu akampendeza hata siku moja. Kila mmoja anapenda matokeo mazuri. Na hii Simba sasa hizi kuna vitu ambavyo vimebadilika. Simba ni ile ile, ipo kwenye daraja lake ile. Simba haijashuka kwenye ubora barani Afrika. Lakini kwenye ubora kwenye Tanzania, kwa Tanzania tumeshuka kwa sababu hatuchukui mataji. Utakuwaje kwenye ubora wake kwenye ligi? Kwa bora lazima uchukue mataji, lakini kwenye bara letu la Afrika mpaka sasa bado ni bora kuliko wao. Umeona bwana? Kwenye thamani ya utajiri sisi bado ni bora kuliko wao. Na hizo tenki zimetoka juzi tu kwamba wao wako nafasi ya pili kwenye ubora, kwenye ubora wa utajiri, sisi tuko nafasi ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hata Mazembe pia hatufikii. Umeona bwana?
Lakini wao wako chini yetu. Kwa hiyo tunajulikana kwamba sisi ni bora. Tukienda kwenye ubora wa ngazi barani Afrika, mpaka sasa tulikofikia, watu wanacheza nusu finali na hisi leo ya kwanza inapigwa leo kati ya Mamelodi na Express de Tunis inapigwa leo pale Tunisia. Umeona bwana? Lakini sisi tumepewa nafasi ya 5 barani Afrika mpaka sasa mashindano hayajaisha. Hiyo ni mitihani ya testi. Mao washawahi kupewa mpaka nafasi ya 4 walipokuwa wamecheza finali. Lakini sisi mpaka sasa tumeshatoka, lakini tupo kwenye nafasi ya 5 na wao wameshatoka mwaka huu hawapo. Wako nafasi ya 11. Kwa hiyo sisi bado bora kwenye nyanja za huko juu. Lakini kwa Tanzania Simba sasa hivi inaonekana sio bora.
Kwa Tanzania mnakiri mmetepeteshwa.
Tumetepeteshwa na kwa mipango. Sasa tunajua mpira wapo. Kuna siku mlikuja mtaani baada ya dabi, mlinifuata kule mkanihoji, niliwaambia sisi hatukufungwa kwa uwezo, tumefungwa kwa mipango tu ya watu binafsi. Ili Simba afungwe, wao washerekee, wafanye wanachokihitaji na wanakifanya.
Mipango ipi ya watu binafsi, pengine ya mashabiki au watazamaji wa Wispoti TV wangependa kufahamu ni mipango ipi ya watu binafsi ambayo inakwamisha quality ya wachezaji ndani ya pitch?
Mimi nadhani unatambua tunapoelekea kwenye mechi zetu za dabi, huu uwanja huwa una ulinzi hapa. Kwa nini tunalinda? Kuna mambo mengi yale ya nje ya uwanja huwa yanafanyika. Sawa, lakini kuelekea dabi hii huu uwanja umekuwa free sana. Yaani mtu anaingia kama anaingia kwenye bomba lake tu, anachukua maji hata ikiwa saa 8 usiku, anaweka kwenye ndoo anaenda kuoga.
Sasa si mwenyeji anajiamini, mwenyeji anajiamini kwa sababu mwenyeji ndo mwenye mandate ya kufanya ulinzi wa uwanja na mwenyeji ni Yanga na anajiamini, kwa hiyo hana mashaka. Nyie mje uwanjani msije, yeye hana shida. Kwa hiyo haoni sababu ya kulinda, pengine amejiamini na anajua leo anaenda kuchukua matokeo na pointi 3.
Nisikilize kwa makini. Kama ungekuwa unajiamini, hata msemaji wao juzi aliulizwa maswali ya msingi tu kuhusu swala lao na mchezaji wao Clement Mzize, kwamba Azamu hawaga wafichi kwenye maswala hayo. Wameleta ofa, ile ofa ni jambo jema kwa mchezaji. Sawa, yao ni maslahi, wanamhitaji, wamemwona mchezaji bora, wameweka fungu mezani. Ile ofa imefika kwenye klabu yao, lakini anauliza Ally Kamwe, amekataa kutoa majibu kama ofa imefika ama haijafika. Anachokisema yeye sio wakati wake. Huu sio wakati wa usajili. Umeona bwana? Mbona tunaona vilabu vingi sasa hizi vinapeleka ofa sehemu mbalimbali? Ligi zinakaribia kuisha na ligi nyingine zimeshaisha. Sawa, kama Ujerumani imeshaisha. Umeona bwana? Mtu kashapewa kombe lake huko. Sasa shida iko wapi? Mapema tu mtu kakabidhiwa kombe lake. Maana ishaisha hiyo. Hata hizo mechi zilizobaki wanamalizia tu. Lakini ligi ishaisha hiyo.
Kwa hiyo Mnandi, wewe leo umekuja uwanjani ukiwa na matarajio gani hasa baada ya dakika 90 za mchezo wa leo?
Mimi niseme tu, kwanza nimekuja naiamini Simba Sports Club kwa sababu mchezo wa dabi tofauti na michezo mingine yote ya ligi kuu. Dabi itabaki kuwa dabi. Hata kama Simba itakuwa na watoto wa miaka 5, afu inacheza na watu wenye miaka 30, bado unaweza ukashangaa wa miaka 5 wakakufunga. Sawa? Simba hii iko kwenye daraja kubwa la thamani kwenye ubora, kwenye nchi hii na nje ya nchi hii. Lakini leo hii inaonekana Simba kama ya watoto wachanga. Yaani inaonekana kama mwembe wa uani. Muda wote tu hata saa 8 usiku unazunguka unachuma embe unakula. Yaani unajiamini tu kutokana na baadhi ya watu. Ndio maana nimesema kuna baadhi ya watu sitowataja majina, wenyewe wanajitambua, ambao wanapata maslahi kupitia klabu hii. Umeona bwana? Yaani wao wapo tu kwa ajili ya kupata maslahi kupitia klabu hii, wenyewe wanajitambua. Ndio inasababisha kwamba Simba saizi ishuke kwenye ubora hapa mchini. Lakini tunaamini hili jambo halina muda mrefu, litakaa kwenye njia.
Wewe ni kati ya wale mashabiki ambao wanakujaga na matokeo yao uwanjani au unasubiri dakika 90 ziamue kipi kinaenda kujiri baadaye?
Mimi siwezi kuja na matokeo uwanjani kwa sababu najua mpira ni mchezo wa dakika 90. Na mpira una matokeo matatu kwenye sehemu ya pointi. Kwenye sehemu sio ya pointi, maana mpira matokeo yake ni mawili tu. Ufungwe au ushinde basi. Na hakuna sare. Sare haina faida kwa sababu kule lazima patikane bingwa siku ile wa mchezo ili aweze kuvuka kwenda hatua inayofuata. Kwa mchezo wa leo maana kuna matokeo matatu. Sawa? Lakini sisi hapa leo hatuhitaji sare na wala hatuhitaji kufungwa. Tukishapoteza mchezo wa leo, maana moja kwa moja Simba wamejitoa kwenye mbio za ubingwa. Lakini mpaka sasa Simba bado wako kwenye mbio za ubingwa. Sababu mpaka leo hii tukiwafunga Gongowazi hawa, sawa? Tukiwafunga iwe goli 1, goli 2, goli 3, sisi tunachohitaji tuwafunge tu. Tunakuwa tofauti yetu ni pointi 6 kwa sababu tuna mchezo mmoja wa kipolo. Tukishinda mchezo wetu wa kipolo, tofauti inakuwa pointi 3 tu na michezo inakuwa sawa, kila mtu akabaki na michezo 7. Wewe unanielewa kwa makini? Ehe, tutakuwa kila mtu amebaki na michezo 7. Sasa pointi 3 kwenye michezo 7, sisi hatuwezi kukosa wewe kukutelezesha sisi tukawa bingwa.
Sasa Mnandi, kwa hali ilivyo ndani ya klabu ya Simba, tunaona mpaka imefikia hatua kuna baadhi ya mashabiki wanachukuliwa wanapelekwa polisi. Sasa hiyo ni baada ya kupigwa kile kipigo cha Novemba 5 pamoja na draw ambazo mmekuwa mkizipata siku za nyuma hapa. Unadhani leo mkiondoka na matokeo ambayo hamkuyatarajia, hali itakuwaje Simba?
Kiukweli hiyo taarifa ambayo unanitajia hapa sikuitaka niiseme kwa sababu mimi sikuwepo Dar es Salaam, nilikuwa nimetoka. Nimerudi jana jioni. Nafika tu pale mtaani kwangu, nimekutana na viongozi ambao wa tawi jipya la wananchi lipo nao sasa hivi wameanzisha tawi lao pale mtaani kwetu. Wakaniita sababu wananitambua ni mtu wa media, wananitambua. Wakaniita, wakaniambia bwana, kuna mdau wako nenda kamtoe, kamchukulie zamana. Nikamchukulia zamana ya nini? Niwe mfadhili wake kwenye swala la media ama lipi? Nilikuwa sijaelewa. Nikarudi sasa nije niwasikilize, ndio wananiambia kwamba GB 64 alichukuliwa jana na ipo mikononi mwa usalama wa nchi yetu. Umeona bwana? Kwa uchunguzi zaidi nikauliza kafanya nini?
Sababu kule ni sehemu ya kupelekwa wanadamu, lakini kwa mwanadamu ambaye amekosea yani kwenye kanuni na mila na desturi zetu ndio anayepelekwa kule. Kafanya nini? Wakaniambia kwamba kuna kauli alizungumza kuelekea mchezo wa dabi wa kesho. Kazungumza nini? Anasema kwamba yeye alisema kwamba mechi hiyo kama tutafungwa Simba, basi viongozi wa Simba hawatotoka uwanjani siku hiyo. Pale pale tu nikasema kwamba yeye ni mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyokamilika. Aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kikubwa ameteleza kwenye hilo. Nimwambia pale pale, hutaki kuzungumza kauli kama hiyo kuelekea mechi ya dabi, ni mechi kubwa. Huo inaonekana ni uchochezi. Kuna mtu anatoka Songea, anatoka Tabora, anatoka Iringa. Wengine sasa hivi wanatoka mpaka Ujerumani, mpaka Uingereza kuja kuifuatilia Simba. Wakiangalia Simba Yanga kufuatia hii dabi, wakiona kuna mtu kazungumza hivi, kuna watu wanaumia jina hii Simba kuliko hata wanavyojua. Wapo pembeni huko. Kwa hiyo kuna mwingine hata kutaka kuja uwanjani, ila atakuja kutokana na GB 64 anafahamika, maarufu, ni mtu mkubwa ndani ya media na mtu wa Simba. Si tutaenda kweli tukifungwa, na sababu tutatayari tutakuwa na jopo kubwa. Tutafanya hicho ambaye kazungumza GB 64. Kumbe si sio sawa. Yeye ile kuangalia mbele, yeye ameangalia hapa. Angeangalia mbele asingeongea hiyo kauli. Naenda mbele zaidi. Tuna msemaji wetu mkubwa mwandamizi, mimi namkubali sana. Ni ndugu yangu yule, mzalamu mwenzangu, Bwana Haji Sunday Manara, ambaye ndio jina linafahamika mtaani kwangu. Sifahamiki kwa jina hilo la Mnandi, hilo nafahamika kwenye mitandao tu sasa hivi. Lakini jina langu maarufu hata mtoto mdogo ni Manara, ambaye mimi sio ukoo wangu. Ukoo wangu ni huu Mnandi sasa hivi. Lakini nafahamika kwa jina hilo pale. Kwa sababu yake alikuwa msemaji wa Simba na mimi mwana Simba kindakindaki. Kwa hiyo nimepewa lile jina. Na mimi ni wa jina wangu yule. Pia alifungiwa kwa sababu ya kauli kama hizo. Ni mtu mkubwa, lakini kauli zake tu alizitumia vibaya ndio zinamfanya mpaka saizi anasota kurudi tena kwenye game. Lakini akiwa anabadilika kuzungumza vitu ambavyo viko kwenye njia, huwezi kufungiwa hata robo. Mimi binafsi mpaka nafika umri huu, polisi sipajui.
Sasa Mnandi, hem tumalize, una lipi la kuambia mashabiki ambao bado wapo nyumbani na una neno gani kuambia kuhamasisha kuja uwanjani?
Mimi nawahamasisha mashabiki wote wa Simba waliokuwa karibu wasiangalie kwenye television, wasogee Benjamin Mkapa. Mechi hii ni kubwa, mechi hii matokeo yake yanaamuliwa hapa hapa Benjamin Mkapa. Chochote kinaweza kutokea siku ya leo, kwa sababu naona hata wao wameshaingia baridi. Waje tukutane na hawa wazee, tumalizane nao. Waliokuwa mbali ya Tanzania, sawa, wengine wako nje ya Tanzania, pia wasogee kwenye televisheni zao waangalie siku ya leo. Simba anaweza kwenda kufanya jambo kubwa, watu wengi ambaye litawaduaza, kwa sababu hata waandishi wengi sasa wanazungumzia Simba ni underdog.